Miaka zaidi ya 2000 iliyopita, kumbukumbu hii bado inaishi katika maisha ya Kikristo, ikiwa ni kuzaliwa kwa Yesu, ikifanyika kila tarehe 25 Disemba ya kila mwaka. Kama maeneo mengine, kanisa la Assemblies of God Church International mjini Sirari mkoani Mara, waumini wa kanisa hili wanakutanika hapa kwa ibada na kusikiliza neno la Mungu.
Mtoto mwanaume aliye na uweza wa kifalme, uweza wa kifalme, aliye na nguvu, si mtoto wa kawaida. Unaona ya kwamba dunia nzima, kila kona na kila mahali wanasherekea habari ya kuzaliwa kwa Kristo, habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa nini azaliwe? Amezaliwa kwa ajili ya wanadamu kupatanisha ulimwengu na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine sherehe hii wanaitumia kula vizuri, wengine sherehe hii wanaitumia kupatanishwa na Mungu wao.
Kuna watu walikuwa na njia za kufanya maovu, si ndio watumishi wa Mungu? Wanafanya maovu katika matendo yao, wanafanya maovu kimawazo, wanafanya maovu kimaneno. Sasa baada ya Krismasi hii ya leo, kwa kuwa amezaliwa hapa, kwa pia vile ni kwamba Yesu anakuonya sasa uache njia ile ya kwanza, upite njia nyingine kama walivyoonywa mamajusi. Hawakupita tena njia kwenda kuonana na Herode, hapana. Maana Herode alikwisha kunuia moyoni kwamba atamuua nani? Atamuua Yesu, maana Yesu alikuwa amezaliwa ili achukue nafasi ya ufalme wa Herode.
Mgeni maalum katika ibada hii, Askofu Agustino Katabanya, anatumia fursa hii kuwakumbusha waumini kwa kutoa mali na sadaka kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Tunaposema kwa habari ya Christmas, maana tunazungumza kwa habari ya sadaka. Yesu alitolewa sadaka na Mungu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa alitupenda akatupa Yesu kama sadaka. Lakini Yesu wakati wa Pasaka huwa tunazungumza kwamba alikufa, ni kweli. Yeye mwenyewe alijitoa sadaka ili mimi na wewe tupone.
Baadhi ya waumini katika ibada hii wanaeleza matumaini yao katika kumbukizi hii, ikiwa pia ni kuelekea kumaliza mwaka.
Tunamshukuru Mungu, tumemaliza vizuri, tumeanza vizuri, lakini pia tumemaliza vizuri. Na ninachopenda kuwashauri watu, tuendelee kumpenda Mungu siku zote, maana bila yeye wengine pengine tusingekuwa hai, tusingekuwa wazima mpaka sasa. Tuendelee kumpenda Mungu, lakini pia tuendelee kufanya kazi ya Mungu na kazi zetu pia tuendelee kuzifanya kwa moyo ili tuweze kumtumikia Mungu kwa uzuri.
Ni jambo la kushukuru sana. Tuna matumaini ya kuingia mwaka mpya, mwaka 2024, Mungu akitujalia ndani ya siku chache zijazo. Ningependa kuwaasa ndugu zangu wa wilaya ya Tarime na Watanzania wote kwamba Mungu akitujalia basi tuingie kwenye mwaka mpya tukiwa na matumaini makubwa na tujiwekee malengo makubwa, kwa sababu tunapoishi tunaishi kwa sababu kuna makusudi Mungu ametupa ili tutimize. Na ningependa kunukuu maneno ya Martin Luther King Jr. ambaye alikuwa ni mhubiri maarufu kule Marekani. Aliwahi kusema kwamba maisha makamilifu yana sehemu kuu tatu. Kwanza yanamwelekea Mungu, pili yanaelekea familia, na tatu yanawaelekea watu wengine. Kwa hiyo namba moja, tungefikiria kufanya nini kwa ajili ya Mungu kwa mwaka ujao, lakini pia namba mbili, kwa ajili ya familia zetu tutafanya nini? Tutaacha kumbukumbu gani siku moja tukiondoka duniani? Ni vitu gani tunaweza kujivunia kwamba tumechangia kuongeza katika familia? Lakini tatu, sisi ni Watanzania, tutafanya nini ambacho kwacho Watanzania watatukumbuka na wataona kwamba tuna mchango katika nchi na katika maisha yao pia. Kwa hiyo ningeomba tuweze kuwa makini kama Watanzania tunapokaribia mwaka mpya, tupange mambo mazuri na tuweze kuwa na matokeo mazuri katika vitu ambavyo tumeviplan au tumevipanga.
Yesu alikuja kwa ajili ya kuleta amani, kutukomboa, kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo ninawaasa Watanzania wenzangu, jamii kwa ujumla, kwamba tusherehekee Krismasi kwa utulivu. Tumkumbuke huyu Yesu aliyezaliwa kwa utulivu, tukiwajali watoto, tukijijali kila mmoja, tukiangalia tusije tukapata madhara, tukapata ajali, tukapata shida yoyote ambayo itatunyima kumaliza mwaka salama na kuendelea na majukumu yetu ya kawaida kila siku.
Kila Disemba 25 waumini wa dini ya Kikristo husherehekea tukio hili la kiimani la kumbukizi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita.